السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, bitawfiqi llahi wa mashiatihi, tumekutana tena kwenye kikao chetu hichi cha kila Jumamosi baada al-maghrib, tukifundishana na kuelimishana yanayofungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu kwa unwani ambayo tuko nayo au kitabu ambacho tunakitafsiri na kufanya taaliq ambazo ni ndogo kupitia maneno ya wanazuoni, Allah warehemu. Ni kitabu cha al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kwa unwan Fadhlul Islami, ubora wa dini tukufu ya Kiislamu. Tumezungumza mwanzo wa kitabu, mlango wa kwanza, walillahi alhamd. Tukazungumza mlango wa pili ambao ni ujubul Islam, ulazima wa mtu kuwa Muislamu. Baada ya kumaliza mlango huu, ilikuwa tuje kwenye mlango wa tatu ambao ni babu tafsiri al-Islam, mlango wa kutafsiri Uislamu ni nini kupitia Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyothubutu kutoka kwake juu ya suala hili ambalo linafungamana na maana ya Uislamu. Lakini mlango huu hatutougusa leo kwa sababu ambayo inafungamana na ule mlango wa pili tulioumaliza. Sababu yenyewe ni kubainisha na kufahamishana bila ya kutukanana wala bila ya kukejeliana wala bila ya kusomeana, na malengo ni kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha. Kwenye darsa hii ikhwatal imani ya leo, hayo ndiyo malengo. Tunataka kubainisha masala fulani ambayo pengine huenda ukayasikiliza basi ukawa mwepesi kwenye kuyafuata, pengine kwa kutokuyajua au kutokuyasikiliza. Malengo haya Si kwa wakaazi au wanaosikiza darasa hapa, la, malengo haya yanaenda kwa mujtama umuman na hususan wale ambao ni awamu nnas. Awamu nnas ni watu ambao hawakusoma, hawakujaliwa kwenda madrasa, hawakujaliwa kupita sehemu za masomo ya kidini. Hawa ndio walengwa wakubwa tunaowalenga, kwa sababu simu hizi zilizoenea na wasailul i'lam, social media kwa jumla, utatumiwa wewe klipu na utaisikiliza na utakuwa mwepesi kwenye kufuata kwa sababu ya kutokuelewa haya masala. Masala yenyewe yanafungamana na ulazima wa dini ya Kiislamu, ile maudhui tulioimaliza kwenye kitabu chetu Fadhlul Islami. Kwenye mlango huu al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab akatueleza kulazimika kuwa Muislamu lazima uvipinge vinavyotofautiana na Uislamu. Huwezi kuingia kwenye Uislamu na ukachanganya na mengine, haiwezekani. Hauitwi Uislamu huo, sijui huitwaje, jina tafuta wewe, lakini hauitwi Uislamu. Uislamu unapoingia kwa kulazimika wewe uingie, itakulazimika wewe upinge vyote vinavyopingana na dini ya Kiislamu. Na huu ni msingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwenye Qur'ani tukufu aliposema katika suratu Ali Imran, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote yule atakayeifanya dini isiyokuwa dini ya Kiislamu ndiyo dini yake, falan yuqbala minhu, hakubaliwi huyo dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyu siku ya Kiyama atakuwa ni miongoni mwa wale walio khasirika. Wadhalika huwa alkhusranul mubin, na huku ndiko kukhasirika kuliko wazi kabisa. Kwa hivyo sharti tuchunge kila Muislamu jambo linalomfanya yeye ndiyo astahiki kuingia peponi, lazima uchunge libakie vile vile atakavyo Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili usalimike na kuambiwa wewe hukubaliwi, ili usalimike na hasara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Sasa kwenye ya kujiepusha nayo yanayopingana na huo Uislamu ni mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kukaa mbali na ushirikina, ni kukaa mbali na ushirikina, na uwe mstari wa kwanza kwenye kupiga vita ushirikina kwa njia zake zote, kwa sampuli zake zote, kwa aksam zake zote zilizotajwa. Lazima kama Muislamu simame msimamo wa kisawa sawa, huo utakuwa ni mwenye kuyapinga hayo, na ukubaliane moja kwa moja ya kwamba ibada zote anayestahiki kufanyiwa ni Allah tabaraka wa taala. Ili lazima ukubali na lazima ulisimamie ya kwamba hakutoki ibada yoyote ile, si tawakkul, si khauf, si raja, si sala, si zaka, si saum, si dua, si yoyote ile. Hakikisha huitoi moja katika hizo ukaipeleka isipofaa kupelekwa. Inapofaa ni kwa Mungu, isipofaa ni kwa asiyekuwa Mungu. Na kwenye mkanda huu au kwenye barabara hii tunayoizungumza hapa, wengi katika Waislamu na wanaojitegemeza katika Uislamu, kidogo gari inatakiwa marekebisho, kwa hivyo itatembea mpaka pale ambapo itasimama, basi tutaweleana radhi kidogo, hali ya kiafya hairuhusu. Tayib, wengi katika Waislamu tumeingia kwenye mlango wa kufru na ushirikina, kwenye mlango wa kufru na ushirikina kupitia maombi, kupitia dua, kuwaomba wasiofaa kuombwa. Na kuomba wasiofaa kuombwa wanakusudiwa hapa ni maiti, watu walioko katika makaburi. Hii ni ibada baadhi ya Waislamu wanaifanya na ni hatari. Ukiwa ni mwenye kuifanya ibada hiyo, basi kwa mujibu wa nususi za Qur'ani na Sunna ni kwamba we umetoka kwenye boma la Uislamu. Tumefahamiana Uislamu vizuri, umetoka kwenye boma la Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tulisomeshana hapa sisi kitabu cha jina Nawaqidhul Islam, mambo 10 yanayovunja Uislamu wa mtu, na tukaona wazi kwa nususi za kitabu na Sunna ya kwamba Uislamu unatakiwa ubakie vile vile ulivyo, kama ambavyo mengine yanatakiwa yabakie vile vile yalivyo. Tukiyaingiza mengine yakavundika, na Uislamu ukiingiza mengine utavundika. Tukatoa mifano. Mfano wa kwanza tuliutoa ni kuhusiana na udhu. Ulihusiana na nini? Na udhu. Sote ambao tumesoma na wasiosoma tunafahamu ya kwamba ukishakutawadha kuna mambo hufai kuyafanya, ndivyo sivyo? Ukishakutawadha kuna mambo hufai wewe kuyafanya. Ukiyafanya udhu wako umefanyeje? Udhu wako umevunjika. Sasa hili la udhu kuvunjika, hii nawaqidhul udhu zilizowekwa kwenye vitabu vya fikihi, kuna na nawaqidhul Islam zimewekwa kwenye vitabu vya akida. Kama tunavyokubali yanayoharibu udhu, ni sharti ukubali kuna yanayoharibu Uislamu, ndivyo sivyo? Kama hutaki yanayoharibu Uislamu, basi yanayoharibu udhu pia watana nayo. Usituambie habari kwamba ukitokwa na upepo udhu umevunjika, sijui ukienda haja kubwa na haja ndogo udhu umevunjika. Pia usishike hiyo. Wewe nenda zako msikitini kaswali, una janaba, umelala, hata usifanye lolote, wewe ndio uswali tu, itakuwa si dini tena hiyo, ndivyo sivyo? Kila kitu kimpangilio. Na ukija kwenye nikaha, mbona watu hawabaki na ndoa tu hivi hivi? Umwambie chochote mke, umwambie umwate mara zote, nimekuacha mke wangu, nyeupe, nimekuacha wewe si mke wangu. Kisha baadaye useme sijakuata bwana. Ndoa haivundiki, twende kazi. Ya pili mpaka ya tatu zimekwisha, nyi muko tu, utakataa. Hata wewe ambaye ni mtalibu ilmu, ukiulizwa ile swali utatoa fatwa kwamba hapo hakuna ndoa na kuna na Uislamu. Jamani, mbona watu hawataki? Kuna na Uislamu. Ukifanya baadhi ya mambo Uislamu wako umeharibika. Miongoni mwa hayo Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab jambo la kwanza kwenye kitabu chake cha Nawaqidhul Islam akaeka ashirku, ni kumshirikisha Mungu. Kwa maana ukiwa mshirikina, swali swala zote utakazo, hiji mpaka ile Alkaba pia itukue uchuleche hapa migadini, zaka toa yeye mpaka ubaki mweupe, Qur'ani isome kwa siku imalize mwanzo mpaka mwisho. We desturi yako ni hivyo. Jina lako chagua utakalo, Abdurrahman, Abdussamad, jito utakavo. Lakini ukifanya ushirikina hakuna Uislamu hapo, na majina yako na zaka zako na Qur'ani yako na swala zako zote zimeporomoka. Atakayeziporomosha nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye alimpa onyo mtume wake Muhammad na manabii waliokuja kabla yake. Mwenyezi Mungu alimwambiaje mtume? Alimwambia walaqad uhiya ilaika, na hakika tumekupa wewe wahi, wa ila alladhina min qablika, na waliokuwa kabla yako katika manabii. Ehe, tumekuambia nini? Tumekuambia la in ashrakta, ukinishirikisha ya Muhammad, ukinishirikisha, la yahbatanna amaluka, ntaporomosha amali zako zote, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika wale waliokhasirika. Sasa hebu kabla hujasema waniambia mimi nikifanya hivi amali zangu zitaporomoka, taratibu baba, taratibu. Hakuna mwenye daraja hapa wata ya sahaba, hakuna hata mwenye daraja ya mwanachuoni, hakuna. Manake wanazuoni ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni wacha Mungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wanaomcha Allah ni wanazuoni. Sasa sisi sote hapa hatuna hata daraja ya uwanachuoni. Kwa nini ushangae amali zako zisiporomoshe? Maana anta, wewe nani? Huku Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad ambaye ni kiumbe bora na manabii wenzake wazi, watu wa maskani kwambia paruwanja, la in ashrakta ya Muhammad, ukifanya ushirikina my friend, la yahbatanna amaluka, ntaporomosha amali zako. Leo wewe watolewa nasi ya kwamba chunga na ushirikina ndugu yangu, ukifanya ushirikina amali zitaporomoka na utakuwa mushrik. Wewe useme hawa, ona mtu asema la ilaha illa Allah, wamporomoshe amali. Hata watu sijui akili zao zikoje ustadh. Mimi sisikii vizuri, lakini wataka kunipandisha pressure hapo. Tumefahamiana? Sasa lazima uchunge, lazima uchunge. Na hii ni aya ya kwamba Mtume Muhammad anaambiwa asimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama msimamo huu wa kutahadharisha umma wake na ushirikina. Miaka mingapi Mtume anapigania tauhidi? Miaka 10 na awafahamisha watu akida nini, na baada ya hapo ikawa bado tu wafahamisha watu akida nini, mpaka mwanzo mwanzo wa Uislamu Mtume akawakataza masahaba akawaambia msizuru makaburi. Tumefahamiana? Msizuru makaburi. Hadithi nasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza nyinyi mwanzo kuzuru makaburi. Ala fazuruha, basi sasa nimewaruhusu zuruni makaburi. Ikatoka amri baada ya kukatazwa mwanzo. Kwa nini wakatazwe mwanzo wakubaliwe baadaye? Al-Imam Abu Suudi Ash-Shafi'i asema Lamma kana manshau ibadati al-asnam, ilipokuwa chanzo cha watu kuabudu masanamu min jihati al-quburi, ni kupitia barabara ya makaburi. Na hannabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume akawakataza ashabahu, masahaba zake, fi awali lislami an ziyarati lquburi, akawakataza masahaba zake mwanzo wa Uislamu wasizuru makaburi, saddan lidhari'ati shirki, kwa sababu ya kufunga mlango wa ushirikina. Alipona una habari, hawa jamaa hawa ni wageni kwenye Uislamu, na lililowatia watu kwenye ushirikina mwanzo ni kupitia nini? Makaburi. Yako wazi jamani, labda uwe ntongo huoni, una matatizo, tukupeleke kwenye hospitali ya mato, tukupimishie miwani, kisha tukufungulie na kitabu, tuwashe na hizi taa hizi, tumulike kwenye kitabu pale, tukwambia fungua mato, tizama. Lakini hata tukafanya hivyo pia waweza usione, kwa sababu wewe umefuata hawa za nafsi na wataka kutoa picha kwa watu uonekane wewe ni mwema, waunganisha Waislamu. Huwezi ndugu yangu, kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiweka mashrik na kimoja akakiweka magharib, huwezi kuvikutanisha. Hivi ni vitu viwili havikai pamoja kabisa. Tauhid na shirki, tauhidi na nini? Na shirki, kama wanavyokuambia wenyewe, pamba na moto. Tumefahamiana eh? Hivi ni vitu viwili huwezi kuviweka pamoja. Sasa kwa kuwa asli ya shirki imeanza kupitia makaburi, soma vitabu Kaumu Nuh, katika suratu Nuh asemaje? Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Ukienda kwenye vitabu vya tafsiri takriban vote watakutajia haya yalikuwa ni majina, yalikuwa ni majina haya ya baadhi ya watu ambao walikuwa ni watu wema, mmoja akiitwa Wadda, mwingine akiitwa Suwaa, mpaka mwisho. Walipokufa, kizazi kinachoinukia wakaona wazazi wanavyowaadhimisha na kuwatukuza na kuwanyenyekea hawa. Walipokufa kizazi hicho kingine kilichoinukia, Ibilisi akamwambia, hamuna habari, hawa ni watu wema hawa, kwa hivyo watengenezeeni picha na muwatengenezee masanamu, muweke pahali mtakuwa mkiwafanyia ziara, mkiwazuru. Wakaenda wakaenda, kizazi kikaondoka, kilichokuja kingine, Ibilisi akamwambia, hamuna habari, mmeona hawa waliowekwa hapa masanamu yao na picha zao, hawa baba zenu walikuwa wakiwaabudu. Watu wakaanza kuabudu. Sasa ukija ukitafuta chanzo cha kuabudiwa masanamu, tunaambiwa katika vitabu chanzo chake ni kutukuza waliokufa kwenye makaburi. Ndio maana ikawa sunna katika makaburi, kama anasoma Imamu al-Ghazali anasema, falmustahab fi ziyarati al-quburi, inayopendeza katika kuzuru makaburi, an yusallima, ni kulisalimia lile kaburi, wala yamsaha alqabra, hufai kulipangusa, hufai kulipangusa. Wengine akwambia tukua hichi kilemba hichi nigusie pale kwenye kaburi la fulani, waambiwa hufai, wala hufai kulibusu lile kaburi. Fa inna dhalika min adati nasara, kwa sababu hayo yote ni katika desturi za kinasara. Manasara ndio desturi yao, Wakienda kwenye makaburi wanafanya hayo yaliyotajwa hapa. Ama almuslim anasalimia tu, salamu alaikum mpaka mwisho, na kama ameingia atasimama pale waombee dua, Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim waafu anhum. Hiyo ndio sunna, hakuna zaidi ya hayo. Na hilo pia limewekwa ni siku yoyote, manake amri ya Mtume, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, haikutaja takhsisi ya siku, haikusema siku fulani. Maana kuna bid'a nyingine imeanzishwa na Uislamu, imekuwa makaburi watu hawaendi kufanya ziara mpaka mwaka na mwaka mwingine, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, ndio watu wakafanya ziara. Ama mwaka mpaka mwaka, siku ya Idi, utaona kishindo makaburini, kuche nde mikando na kwambia na vilemba, kunani? Na asiyekwenda katika watoto atapigiwa simu, salamu alaykum, umekwenda kumzuru babako wewe, hujui kama leo siku ya Idi? Basi yule mtoto akakumbushwa mbio, akakimbia kaburini pale. Aliyosema, wajua tukiuliza huambiwa sisi mafidhuli, lakini wallahi kama Mungu roho safi tuuliza tu. Aliosema makaburi watu hutakiwa wazuru siku ya Idi ni mtume gani? Sasa huwa mambo simple kabisa, mimi hata sioni kama kuna tabu tena, hususan mtu anapojitokeza akasema imeandikwa wapi, huwa kama iko ni rahisi tu kusema jamani, fulani ameuliza hii iko, wewe hujasoma bado hadithi fulani namba fulani, sio tumemaliza ama kuna kesi. Lakini ukimwona mtu kulia kushoto, mara sijui ilikuwa, elewa hana ya mfukoni mwake. Sasa huitafutia njia, ataka kuipitisha kwa lazima, haipiti. Hakuna tu. Kuzuru makaburi siku yoyote, wakati wowote, mwezi wowote, mwaka wowote, time yoyote. Tuletee hapa sijui nyakati fulani ama siku fulani ama mwezi fulani. Tumefahamiana vizuri. Asli ya masanamu kuabudiwa ni kwa sababu ya makaburi, na hii ni tabia ya Mayahudi na Manasara. Anasema Mtume kwenye hadithi, laana Allahu lyahuda wan nasara, Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi na Manasara. Wamefanyaje? Asema Mtume, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya mitume yao ni misikiti, huenda kila wakati wakienda wakiswali hapo. Hii ni tabia ya Kiyahudi na Manasara, ndio tabia yao. Muislamu hafanyi hivyo. Mtume alipoligundua hili akaomba na mapema kabla hajafa, akasema Allahumma, ewe Mola wangu, la taj'al qabri wathanan yu'bad, usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa. Usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa. Qala al-Imamu al-Baji rahimahullahu ta'ala, asema kwenye sharhi yake Al-Muntaqa, asema duauhu sallallahu alayhi wasallam, dua ya Mtume kumwambia Mwenyezi Mungu na kuomba, ya Rabbi, usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa. An la yuj'ala qabrahu wathanan yu'bad tawadhu'an waltizaman lil'ubudiyyati lillahi ta'ala. Ni tawadhu aliyokuwa nayo Mtume, na ili aabudiwe ni Mungu mmoja peke yake, asishirikishwe na mwingine yoyote katika ibada yake. Ndio Mtume akaliomba hili na mapema. Qala al-Imamu an-Nawawi, Imamu an-Nawawi atoa maneno yake akinukuu kwa wanazuoni kwenye sharh yake Qayyim ya Sahihu Muslim juzuu ya 5 kurasa 13, asema innama naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume alikataza an ittikhadhi qabrihi wa qabri ghairihi masjida, kulifanya kaburi lake na kaburi la mwinginewe asiyekuwa yeye kuwa ni msikiti, khaufan min almubalagha, kwa sababu ya kuchelea watu kukeuka mpaka, fi ta'dhimihi, Katika kumuadhimisha yeye, waliftitani bihi, farubbama adda dhalika ila alkufri. Ya salam, maneno ya wanazuoni haya. Hilo lipi la kutukuza makaburi na kunyenyekea makaburi litakupelekea kwenye ukafiri, kama jara likathiri min alumami alkhaliya, kama yalivyotokea kwenye umam nyingi zilizopita. Wameingia kwenye kufuru kwa sababu kupitia makaburi na kuyaadhimisha na kuyatukuza. Shekhe, ebu haya maneno Imamu Nawawi kidogo tufanye taaliki, ufafanuzi tu ili uelewe kwamba haya mambo mazito. Asema Imamu Nawawi, Mtume amemuomba Mungu kaburi lake lisifanywe ni sanamu lenye kuabudiwa. Achelea watu wasikeuke mpaka kwenye kumuadhimisha wakaingia kwenye kufuru. Sisi tuko kwenye mwaka gani? 1445. Mtume kufa mpaka sasa miaka mingapi? Ha? Mtume amekufa mwaka wangapi? Na Pele alikufa mwaka gani? Pele na Maradona alikufa mwaka gani? Msione haya kusema sema, twajua mwaka fulani, tarehe fulani, siku fulani. Ni homework hii mkaifanye. Jumamosi ijayo nataka majawabu. Ndivyo sivyo? Taib. Kwa ufupi, mtume amekufa ni kitambo sana. Hivi sasa sisi tuadhimisha watu ambao kama nilivyotangulia kusema hawana hata daraja ya tabiina wala wanachuoni, hawana pia daraja hiyo. Watakufikia mtume ama masahaba, daraja na guarantee pia ya kuthibitisha kwamba hawa watu wema pia hakuna. Watu wakalia kwenye makaburi, watu wakanyenyekea. Sasa hebu jamani, wazungu wakwambia just imagine, au sivyo? Huyu mtume aliyefariki, huyu mtume aliyefariki, ingekuwaje lau Mwenyezi Mungu kaburi lake asingelipa ulinzi akaliata kama haya mengine? Kungenunuliwa vitanda na magodoro, watu wakaenda wakalala hasa pale, ikawa kila mtu na tasbihi yake kama cheni ya meli, huvuta huvuta mpaka vidole vikasaki hivi kwa kuvuta. Hayo ndio mambo yako wazi bwana. Unajua mambo mengine atakayotumia akili bwana. Na huko mbele sisemi sana, ngoja mbele ifike. Ibn Abdil Barri asema katika kitabu chake At-Tamhidi juzuu ya 5 kurasa 45, maneno ya Mtume aliposema usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa, asema fakullu ma yu'badu min duni llahi fahuwa wathanun sanaman kana au ghaira sanam. Chochote kinachoabudiwa si kuwa Allah, hicho kitu huitwa sanamu, hata kama kitu chenyewe si sanamu. Ukimwabudu kuku, tutasema yule kuku si kuku tena, takuwa ile nini? Sanamu lako. Tumefahamiana? Kwa hivyo kwa mujibu wa hii hadithi ya Mtume, si maneno yangu, wajua tabu nao kitu kimoja. Watu hawaangalii maneno, humwangalia yule anayesema nani. Sasa hata ukasema Mungu ni mmoja, madamu wewe ndio uliosema Mungu si mmoja. Hii ndio tabu. Tumefahamiana? Sasa angalia haya maneno tu. Ewe Mola, usilifanye kaburi langu ni sanamu. Mtume ameita kaburi kuwa ni sanamu. Kwa hivyo ina maana anayeabudu kaburi na anayeenda kuomba kwenye kaburi akamwelezea matatizo yake, huyo yuomba nini? Mwogopa kusema yuomba sanamu, ndugu yangu, kwa sababu hadithi imetaja wazi. Kwa hivyo kila kinachoabudiwa si kuwa Allah, huwa hiyo ni nini? Ni sanamu. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala sema wa akrahu, na mimi nachukia, an yu'azzama makhluqin, kutukuzwa kiumbe, hatta yutakhadha qabrahu masjidan, mpaka kaburi lake watu wakafanya ni msikiti.
Khashiyata alfitnata alayhi wa ala man ba'dahu, kwa sababu ya kuogopea fitna na watakaokuja baada yake. Tatizo usiangalie sasa, angalie kuna kizazi kitakuja kinachoinukia. Amekuona wewe mzee na madevu yako na mikanzo na malemba walia kwenye kaburi. Wewe ukiondoka na yeye atajua kwamba mimi natakiwa nikiwa na matatizo nije hapa niombe. Tumefahamiana Waislamu? Haya ndio malengo ya wanazuoni, wakawa ni wenye kuchukizwa na jambo kama hili. Hizi ni baadhi ya kauli za wanazuoni ambazo baadhi yake nyingi tumeziacha, kama kuna Imam Al-Qurtubi, kuna Imam Al-Ghazali tumemwacha, na kuna Imam Ibn Baz, na kuna Imam Al-Albani, na kuna Imam Al-Alusi na wengineo wanaozungumza hatari ya watu kunyenyekea makaburi. Ni hatari ndugu yangu, usinyenyekee maiti bwana, usiombe maiti, wala usihimize watu wakaombe maiti. Himiza watu wamuombe Mungu wa maiti. Yeye ndiye aliyetangaza akasema, uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibisha. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Yeye ndiye aliyesema amma yujibu al-mudtarra idha da'a, nani anayemuomba mwenye matatizo pindi anapoomba? Ni Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye mwenye kuondosha matatizo, na akatutajia aya chungu mzima, manabii na watu wema, na kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu walipofikwa na matatizo walimwelekea Mungu mmoja wa watu, hawakuenda kwenye makaburi. Tukiyazungumza haya twazungumza kuwasikitikia ndugu zetu wanaokwenda kuabudu makaburi na kuomba maiti. Tunawatoa kwenye kuomba maiti, wamuombe Mungu wa maiti. Simama usiku wa manane, Mwenyezi Mungu mwenye, subhanallah, jamani, haya mambo yako wazi bwana. Hizi hadithi mpaka wale ambao hawakusoma kabisa pia wazifahamu. Kila mmoja ajua Mwenyezi Mungu kila siku ateremka mbingu ya ngapi? Ya kwanza, usiku wa manane. Akasemaje? Nani ambaye ataka kuomba nimjibishe? Nani ambaye ataka kusamehewa nimsamehe? Wewe ukitizia kwenye kaburi, ya fulan shekhe, niondoshe matatizo. Khairu maakul shekhe, haya mambo hayaingie akilini. Tumefahamiana Waislamu? Tayib. Sasa mfumo huu tunapouzungumza na kuuweka wazi kwa mujibu wa hizi dalili, kama nilivyotangulia kusema, ni kwa sababu ya kuwahurumia Waislamu wenzetu. Na tukisema hivi tunaelezea ukubwa na hatari ya hili jambo. Lakini masikitiko ni kwamba hatari ya ushirikina haionekani. Watu wanaona hatari na ukubwa wa haya wanazuoni wanaoyaeleza kwamba ukifanya kufru na ushirikina ni hatari, utatoka kwenye Uislamu. Basi likatukuliwa hili ni kubwa. Utasemaje Muislamu mwenzako ni kafiri? Usiseme utasema, si mimi niliosema, aliosema Mungu kwenye Qur'ani na mtume wake. Wanazuoni wakatutafsiria. Lakini kabla hujashangazwa na hilo la kwamba mwenye kufanya haya atatoka kwenye Uislamu, kabla hujashangazwa na hilo ndugu yangu, hebu jiulize pia, huyu mwenye kufanya huu ushirikina, hili la shirki walichukuliaje? Usione uzito wa hukumu ya mtu ambaye ni mshirikina, tizama na uzito wa ule ushirikina anaofanya yule mtu. Hapo ndipo utakapokuwa mwadilifu. Lakini ukiangalia upande mmoja ya kwamba watu wanaitana makafiri, na Mtume amesema mwenye kumuita mwenzake kafiri Ikawa ule ukafiri hana utamregelea mwenyewe. Naam, kweli hadithi sahihi. Ikiwa yule anayeambiwa unavyofanya hivi ni kufru na ikawa hana suala. Tunapozungumza hapa twazungumza wale ambao wanayo. Wako hawako watu hao wako, kwa kuwaona katika wasailul i'lam wazi wazi na maklipu ya maenea, mtu asujudia kaburi hasa, mtu alinyenyekea, mtu alalamika matatizo yake kwenye kaburi. Hayo yako ndugu yangu katika wasailul i'lam. Kisha tukayaona wazi mtu atemka hasa ya kwamba kumuomba maiti hili jambo halina matatizo, kwenda kumuelezea maiti matatizo yako akusaidie ni jambo ambalo lafaa. Kwa hivyo tunapoyaeleza haya twayaeleza kwa watu ambao wanayafanya. Kwa hivyo haituregelei sisi, tabakia kule kule mpaka kule iwe hakuna. Ikiwa hakuna kule itarejea huku. Lakini sasa ni kwamba kule liko, mtu anazungumza wazi ya kwamba nenda kaburini kamuombe maiti, na mtu aseme wazi kwamba lete aya ama hadithi inayosema kwamba haifai kumuomba maiti. Huyu anaitakidi kwamba inafaa. Sasa tukimtolea hizi ahkam, twampenda kwa ajili ya Mungu, tunataka tumtoe kwenye ushirikina tumlete kwenye tauhidi. Tumefahamiana Waislamu? Kwa hivyo hili jambo lazima tushirikiane na tuwe wamoja. Hatuwezi kuwa makundi tofauti tofauti kwenye akida, hatuwezi. Na hapa nukta nyingine ni kwamba haijafahamika au pengine imefahamika lakini ni kutaka tu kuleta mujamala na kufinika finika mambo. Tuzungumza akida hapa sisi ya kwamba akida ni moja, ibada zote afanywe Allah tabaraka wa taala. Usiseme ikhtilafu ziko watu wasitete. Hata maimamu pia walikhtalifiana, maimamu wanne, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa rahimahumullah, hawa walikhtalifiana lakini hawakuitana makafiri. Hebu ndugu yangu kidogo kwenye hii nukta kuwa macho please. Hebu zingatia na tuliza akili na moyo nisikilize hapa. Kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa usul, usulu dini, misingi ya dini, na kuna kitu kinaitwa furu, matawi. Tumefahamiana? Hivi vitu viwili. Kinachotakiwa sisi tukhtalifiane na tusigombane ni kwenye furu. Nitawapa mfano ili munielewe. Kwa mfano, twaweza kukhtalifiana kwenye mambo ambayo ni madogo madogo, hayahusiani na misingi ya dini, hayahusiani na misingi ya dini. Wavuta tasbihi, mimi nikakwambia tasbihi haifai, ni bid'a. Ili jambo twafaa tukhtalifiane. Mimi naleta kunuti alfajiri, Allahumma hdina fi man hadait, wewe msikiti wako huleti. Ili jambo twafaa kukhtalifiana. Na yenye mfano huo, wewe mkono wako waeka chini ya kifua, mimi naeka juu, mwingine iweka chini ya kitovu. Twaweza kukhtalifiana. Tumefahamiana vizuri? Tayib, twaweza kukhtalifiana Ramadhani, wewe umefunga kwa mwezi wa popote, mimi nimefunga kwa mwezi wa nchi yangu. Haya hayana ugomvi, hatuzungumzi hayo sisi. Sijui mwanaelewa jamani, hatuzungumzi hayo. Ndo nakumbuka maneno ya mmoja katika walimu wetu, alizungumza maneno mazuri sana ya kwamba wengi katika sisi wanafunzi tulabul ilm Hatujui pahali panaitwa mahallun nizaa, pahali tunapozozania ni wapi. Ukishakujua mambo ya warahisi kwenye kufahamu. Na huu mfano aliutoa, mimi nitawapa mfano waitwaje, ambao ni mfano hai ufahamu zaidi. Daktari unapokwenda hospitali anataka kukutibu, kitu cha kwanza yuatafuta nini? Ha? Matatizo ya huyu aliyeletwa asumbuliwa na nini kwanza? Fanye vipimo, akishakupata sasa ndo apeane dawa. Lakini wasemaje, umekwenda hospitali hujulikani una nini, jamaa kuandikia dawa tu. Kuandikia dawa tu atakumaliza huyu. Na ndio kwenye dini ni hivyo hivyo. Sasa mimi ninapozungumza lazima kwanza ukae, huyu al-akh mwenzangu yeye yuapinga nini na mimi napinga nini? Ikiwa sote twapingana pahali pamoja, sasa ndio takiwa tufahamishane. Madamu tushajua tatizo langu mimi na wewe ni kitu fulani. Usipojua hivyo utaona watu hutoa klipu na hutoa klipu na hutoa klipu. Nitawapa mfano ambao uko hai, kisha ndo niwalete kwenye hii masala ya ushirikina. Mimi nasema maulidi ni uzushi, ni bid'a. Kusherehekea mazazi ya mtume ni uzushi. Sasa yule ambaye mimi nampinga anambie ya kumsifu mtume si uzushi. Hawa watu wawili tofauti. Huyu yuko kwenye bonde lingine na huyu yuko kwenye bonde lingine. Huyu wa kwanza azungumza sherehe ya siku fulani, mwezi fulani, namna fulani, yeye yuwapinga hilo. Huyu yuwaeleza kitu ambacho huyu mwenzake yuwakikubali, bali hata mzuka wa kupindukia pia yuwakubali. Kitu gani? Kumsifu mtume. Kuna Muislamu apinga mtume asisifiwe? Hakuna. Hakuna kabisa. Watamsomi hata ambaye hakusoma pia hapingi hilo. Hakuna anayepinga mtume ni mtukufu. Hakuna anayepinga mtume ni bora kushinda wote. Hakuna anayepinga mtume alifanya maujiza. Hakuna anayepinga mtume atakiwa asifiwe. Hakuna anayepinga chochote kinachomhusu mtume kilichothubutu. Hakuna anayepinga. Sasa tatizo hapa, hatuzungumzi mtume yuafaa kusifiwa na yuafaa kuswaliwa ama haifai. Hatuko hapo sisi, usikoroge mambo. Tuko kwenye ile siku ya tarehe fulani, mwezi fulani, namna fulani. Hapa ndipo penye matatizo. Mwenzako yuwasema hii siku na hii sherehe na hii namna haimo katika dini. Sasa ni wewe umwambie hii siku na hii sherehe na hii namna iko dalili ni hii. Usimwambie wewe humpendi mtume. Sijui mnaelewa, lakini tuko pamoja eh? Tayib. Aturejee kwenye hili la ushirikina. Sisi tunapozungumza ushirikina hapa na kufru za kuabudu makaburi, ya kwamba akida lazima iwe moja. Usitoke ukanambia ikhtilafu ziko. Masahaba pia walikhtalifiana, maimamu pia walikhtalifiana. Mmoja ilikuwa yasoma kunuti, mwingine ilikuwa hasomi kunuti. Haya mambo mawili tofauti. Kunuti inahusiana na matawi, inahusiana na furuu. Mimi nazungumza kuhusiana na usul. Ukiniambia twatakiwa tukhtalifiane kwenye furuu, nitakubaliana na wewe, ni kweli, sikupingi wala sikurekebishi. Wewe waona kunuti yafaa, mimi naona haifai, hakuna matatizo. Lakini tukija kwenye msingi, msingi ni upi? Msingi ni kwamba ibada zote afanywe Mungu. Hili huwezi kusema wanazuoni wamekhtalifiana. Labda uniambie, ndio mwanzo nikusikize wewe, uniambie, unitajie wanazuoni. Imamu Shafi asema yafaa mara nyingine usimuombe Allah, umuombe maiti. Hapo takuwa sasa wewe wanirekebisha kwenye pahali ambapo mimi nakupinga nalo. Lakini mimi sikuambii Mungu ni mmoja, usiabudu makaburi. Wewe unaambie shekhe, ikhtilafu ziko, wanazuoni wenyewe wamekhtalifiana. Kuna wengine wanaona tasbihi ni sawa, wengine wana shekhe, wewe wazungumza nini, mimi nazungumza nini hapa? Sasa uchunge kwenye hizi video zinazotumanwa hizi, waweza ukaisikia video ukitoka ukasema yule kijana kule atupoteza bana. Uislamu ni mmoja, sio bana zungumza bana. Asema watu wamekhtalifiana. Haya basi, kama khtalifiana twendeni. Mimi kuanzia leo adhuhuri rakaa 6. Na kuanzia leo haji ukienda kuzunguka ile labbaik Allahumma labbaik si mara 7, utakiwa uzunguke mara 100. Msimamo wangu mimi ni huo. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Na kwenye attahiyatu nikifika natakiwa nisome Fatiha, sisome attahiyatu. Wewe mbona kuna ikhtilafu bana. Ikhtilafu ziko. Hata wanazuoni pia wamekhtalifiana. Wamekhtalifiana kabisa. Na wenye kupiga ngoma pia kuna ikhtilafu. Kuna waliosema utafaa kusikiza bongo, wengine wasema haifai kusikiza bongo. Kila kitu ikhtilafu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi ni ikhtilafu tu, ni ikhtilafu, ikhtilafu tu kabisa mpaka mwisho. Hakuna kupingana wala hakuna kurekebishana. Ukimrekebisha mtu, shekhe, usitofautishe umma bana, ikhtilafu ziko. Masahaba wenyewe walikhtalifiana. Oh, basi sawa. Mimi sasa kuanzia leo raka swala zangu mimi itakuwa sitano. Sitano. Kuna ikhtilafu. Kila kitu, yani wewe ni ikhtilafu tu. Haiendi hivyo bana. Hakuna ikhtilafu kwenye jambo ambalo ni la usul, msingi wa dini. Huwezi kuleta ikhtilafu. Haiwezekani. Kuna wanazuoni wengine wasema tumekuwa kama yule Misri, bwana mmoja alikwenda Misri kusoma. Vituko hivi. Basi akaja msikiti mmoja pale Kisauni. Akawa utoa darasa uchizia na joho na kilemba. Toa darasa kweli kweli. Na kila akitoa, kila kitu anachoulizwa yuasema fil mas'alati qawlani. Kwenye hayo masala unaouliza kuna kauli mbili za wanazuoni. Kila anachoulizwa fil mas'alati qawlani. Siku hiyo amekuja kukaa toa darasa, kimaliza ikawa kuna mwanafunzi pale amesoma. Akamwambia Sheikh, mimi nina swali. Akamwambia namuuliza. Mwanafunzi akamwambia afillahi shakkun, huu Mungu huu ana shaka pia? Akamwambia fil mas'alati qawlani. Kwenye haya masala kuna kauli mbili. Haya, tuna dini tena sisi kuhusiana na Mungu pia, fil mas'alati qawlani. Yani kuna wanazuoni waliosema Mungu kuna shaka na kuna wengine wasema kwamba kwa Mungu hakuna shaka. Hii si dini shekhe bwana, itakuwa tuzungumze na tuwaambie watu wapi tunapotakiwa kukhtalifiana na wapi tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Mpaka hapa gari imeisha mafuta. Ningeomba mnielewe radhi, nisimamie hapa na biidhnillahi alkarim nukta zilizobakia kwenye mlango mwingine utakuja kwenye wiki inayokuja. Leo hatuko live hapa, na sisi kama mnavyojua tunafuatwa na kuna watu wako Canada, wengine wako London, wengine wako wapi huko wanasikiliza muhadhara. Kwa hivyo tumeonelea tuwafikirie na wao. Ile mlango wetu wa tatu unaofungamana na maana ya Uislamu tutaufanya wiki ijayo inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.